والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kuna jambo insha Allah katika darasa yetu ya leo tutalizungumza, alihusiana na tafsiri ya Qur'ani wala sera ya makhalifa na masahaba. Tutazungumza kidogo katika masala ya kuomba dua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake katika Qur'ani wamuombe Allah, wamuombe dua. Akasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na Mola wenu mlezi amesema, ud'uni, niombeni, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakuitikieni. Kwa hiyo suala la Muislamu kuomba dua ameamrishwa ndani ya Qur'an, aombe dua, amuombe Allah lolote lile analotaka mtu katika kheri ya dunia yake, kadhalika na akhira yake. Na pia Allah anasema inna rabbi la samiu dua, katika dua aliomba Nabii Ibrahim, hakika Mola wangu mlezi la samiu dua, ni mwenye kuitikia dua. Hakika kabisa kwamba Allah anaitikia maombi ya waja ambayo wanamuomba wakimwelekea Mola wao. Kadhalika katika Qur'ani tena aya imekuja, zimeelezwa aya za mambo ya funga ya saumu, alafu katikati yake ikaingia aya kuhusiana na mambo ya dua. Wanachuoni wanasema hii ni kuonyesha kwamba miongoni mwa sababu za mtu kukubaliwa dua zake ni kuwa amefunga. Ndio maana imeeleza aya za saumu, ikatajwa aya hii kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya muombaji, idha da'ani, pindi akiniomba. Kwa hiyo aya zote tatu alisoma, Allah anatoa ahadi kwamba akiombwa atafanya nini? Atajibu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi, tadarruan wa khufyatan, hali ya unyenyekevu na kwa siri. Wanawachuoni wa kitafsiri maana yake ni kuwa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafahamisha masahaba wakimuomba Mola wao wasimuombe kwa sauti za juu na wawe na unyenyekevu. Inshallah nitakuja kutaja maana yake zaidi katika maelezo mengine nitaendelea nayo katika darasa yangu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shay'un akrama ala du'a ala du'a Allah ta'ala ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna ibada iliyo bora zaidi mbele ya Allah kuliko kuomba dua.
Kadhalika hadithi nyingine inasema man lam yas'alillah, yule ambaye hamuombi Allah, hakumuomba Allah, yani haombi dua kumuomba Allah chochote, yaghdab alayhi, Allah anamkasirikia. Haya yote niliyotaja nataka ni kuonyesha ukubwa wa jambo la dua, na Muislamu anatakiwa kujifunza namna ya kumwomba Mola wake dua, kwa sababu makosa yapo kwa watu wengi katika upande wa kuomba dua. Baadhi ya wanachuoni wakayataja mambo ya kuzingatia mtu anapotaka kuomba dua, na hii ndio asili ya kutaka kuzungumza maudhui hii. Hasa tuko katika mwezi wa Ramadhani na watu wengi huomba dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ipo haja ya kufahamu baadhi ya mambo yanayotajwa na wanachuoni, kuzingatia ayati zilizokuja au ahadithi, kwamba ni vizuri mtu anapoomba dua akatanguliza mambo hayo kwanza. Jambo la kwanza ni hudhuru alqalbi wa ijtimauhu ala almatlub, kuhudhuria kwa moyo, moyo wake mtu anapoomba uwe upo kwenye lile jambo ambalo analiomba, sio wakati anaomba ni mikono tu alionyoosha au maneno anayosema, lakini moyo wake uko mbali na lile analoliomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah, muombeni Allah na hali ya kuwa mna yakini kuwa mtajibiwa. Alafu akasema wa'lamu, lakini pia tambueni na mfahamu kwamba anna Allah, kwamba Allah la yastajibu du'aan min qalbi ghafilin lahin, Allah haitikii maombi yoyote, hajibu dua kutoka kwenye moyo wenye kughafilika, wenye pumbao. Wakati anaomba moyo wake haupo kwenye lile analoliomba, uko mbali kabisa. Watu huona mara nyingine mtu anaomba dua, mfano msikitini watu waomba dua, mtu anaomba dua anacheka, amegeuka anamwangalia mtu, mara anazungumza na mwingine, lakini anaomba, akasahau kwamba dua ni ibada na imeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiomba dua awe vipi. Kwa hiyo ni kweli tuwe na yakini ya kujibiwa, lakini tufahamu kwamba Allah haitikii maombi ya kutoka kwa mtu ambaye moyo wake umeghafilika, tena uko kwenye pumbao wakati anaomba dua. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni tahari awqati al-ijaba, ni mtu kupatiliza nyakati za kujibiwa dua. Kuna nyakati zimetajwa kwamba mtu akiomba katika nyakati hizo dua inajibiwa kwa haraka, basi mtu pia ajitahidi kuomba dua katika nyakati hizo. Miongoni mwa hizo ni pale inapobaki thuluthi ya mwisho ya usiku, yaani usiku tujalia kwamba kuanzia saa 1 labda mpaka saa 11, hayo masaa wewe gawa sehemu tatu, ile ya mwisho, kwa sababu kuja katika hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye huteremka mpaka mbingu ya kwanza akauliza, nani mwenye shida nimjibu, nani anataka kitu nimpe, nani anaomba dua nimjibu, nimkubalie dua yake. Hilo ni maisha siku zote iko hivyo, na ndio maana katika kawaida ya watu wema huamka wao wakati karibu na alfajiri wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye jambo lake na mwenye shida yake miongoni mwa nyakati ni huo.
wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku. Amka, swali rakaa mbili, swali witri, alafu muombe Mola wako haja yako. Watu wamelala, kwa sababu ibada hiyo ina ikhlasi zaidi, hakuna mtu anayekuona. Katika nyumba yako inawezekana hakuna anayejua, sikwambii mwingine, katika jirani na mtu mwingine. Kadhalika wakati mwingine baada ya kuadhiniwa adhana, na juzi nilitaja mambo matano ya kuzingatia kuadhiniwa adhana, mambo ya kufanya kama wale wanaokumbuka wanakumbuka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia kijana mmoja kwamba inaposoma adhana wewe itikia kama vile alivyosema mwadhini. Fa idha intahaita, ukimaliza, fasal tu'ta, omba utapewa na Mola wako. Katika nyakati ambazo dua inakubaliwa baada tu ya adhana, mtu akaomba baada ya adhana, baada ya kuamitikia adhana namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba dua. Huu ni wakati wa pili. Ikimalizika adhana tu ni katika wakati ambao dua inakubaliwa. Wakati wa tatu katika nyakati baina ya adhana mpaka iqama, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama, dua haikataliwi, hairejeshwi baina ya adhana na iqama. Dua katika nyakati ambazo dua pia hukubaliwa kwa haraka, kwa sababu hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja Imam Ahmad katika Musnad, asema idha nudiya bis-salah, anapoadhiniwa kwa ajili ya swala za faradhi, futihat abwabu samaa, pakiadhiniwa milango ya mbingu inafunguliwa, wastujiba dua, na hujibiwa dua za watu ambao wanaomba. Baina ya adhana mpaka iqama, mtu aweza kushughulishwa, adhana imeadhiniwa mpaka iqama, watu wanaongea, inawezekana mtu afika mapema msikitini, lakini asijue chochote katika hili wala asifanye. Kadhalika mwishoni mwa swala, anapokuwa mtu amekaa tahiyat, akasoma tahiyat wa tashahhud, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa mtu ajilinde na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema omba utakalo mwishoni mwa swala kabla hujatoa salamu. Wakati anamwambia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia thumma yatakhayyaru, kisha atachagua mtu achague min ad-du'a, katika dua, ajabahu ilayhi, inayopendeza zaidi kwake yeye, fayad'u, aombe kabla hajatoa salamu. Kabla hujatoa salamu, kama una jambo sasa walitaka liombe wakati huo, liseme, mwambie Mola wako. Kadhalika siku ya Ijumaa inatajwa hasa kuanzia swala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Yaumul jum'ati, siku ya Ijumaa, tinta ashra, ina masaa 12 ule mchana wake wa Ijumaa. Katika wakati huo la yujadu muslimun yas'alu Allah azza wa jalla shay'an illa ataahu Allahu azza wa jalla. Katika wakati masaa hayo 12 kuna muda fulani huo upo Muislamu akiwa yupo anamuomba Allah kitu chochote katika muda huo, Allah atampatia. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faltamisuha, utafuteni muda huo, akhira sa'atin ba'da al-'asr, wakati wa mwisho baada ya alasiri, kabla ya kuzama jua. Kuanzia alasiri mpaka kuzama, upo muda Sio muda wote wa alasiri mpaka kuzama jua, lakini hapo baina ya alasiri mpaka kuzama jua upo muda fulani hapo. Ukiafikiana nao muda huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu maombi yako. Hapo ndipo katika kutaja jambo la pili kuhusu kufanya nini, kuzingatia nyakati za nini ambazo dua inakubaliwa kwa haraka. Jambo la pili. Jambo la tatu ni khushu'ul qalbi, unyenyekevu wa moyo. Mtu unapoomba uonyeshe kwamba kweli unahitaji. Yaani sura ya mtu anayeomba inajulikana anavyokuwa. Basi unapoomba kwa Mola wako pia uonekane kwamba kweli una shida na kile kitu unachokiomba. Ndio ile aya tuliyotangulia kuisoma, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kwa siri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona baadhi ya masahaba wanaomba dua huku sauti zao wamenyanyua za juu kabisa, akawaambia ya ayuha nnasu, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Enyi watu, zihurumieni nafsi zenu, innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba, kwa sababu nyinyi hamkuwa nyinyi mnayemuomba ni kiziwi kwamba hasikii mpaka mkapiga kelele mayowe, wala aliye mbali kwamba yuko mbali. Innakum tad'una sami'an qariba wa huwa ma'akum, nyinyi mnamuomba Allah ni msikivu, yupo karibu na yuko pamoja na nyinyi, anawasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanawachuoni wakataja ni karaha mtu kunyanyua sauti ya juu wakati anaomba dua au kuleta adhkari, na hilo tangu wakati wa masahaba na wengine katika tabi'in wazungumzia. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ameweka mlango, utaona anasema babu istihbabi khafdhi sauti bidhikri. Huu ni mlango wa kupendekezwa kuteremsha sauti wakati wa kuleta adhkari, na kusudia mpaka dua, illa fil mawadhi'i allati warada ash-shar'u biraf'ihi fiha, isipokuwa sehemu ambazo sheria imeeleza kwamba sauti inatakiwa ifanye nini, inyanyuliwe. Lakini asli kama mtu ametoka msikitini aomba dua hivi, sawa, uso rabbana atina fid dunya, la, sababu hakuna haja. Kadhalika adhkari tunazoleta, kadhalika mtu katika swala, kuna baadhi ya watu katika swala anayosema wenzio wanasikia hata watu watatu wanne, na yeye maamuma anaswalishwa, lakini akisema Allahu akbar utasikia watu wote, na yeye wala si imamu. Subhana rabbiyal azim utasikia watu wote. Asili ya adhkari zote mtu alita kwa siri, ataonyesha ulimi wake, si kwamba mtu nikisema kwa siri mdomo haucheze nimefunga tu, la, kimoyo moyo, la. Kwa siri maana yake atodhihirisha sauti. Kwa hiyo jambo la tatu ni kuwa unyenyekevu na dua yako mtu kwa sauti ya chini ya kuonyesha kwamba kuna unyenyekevu katika moyo wako. Jambo la nne ni mtu kuelekea kibla, istiqbalu alqibla wakati ad-du'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, baada ya kuona jeshi la washirikina lilipokuwa kubwa, sahaba aliyesimulia anasema fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqibla, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekea upande wa qibla, thumma madda yadayhi, kisha akanyoosha mikono yake akaelekea upande wa qibla. Jambo la tano, at-tahara inda dua, mtu kuwa na tahara wa tahara, lakini hili ni katika adabu, katika adabu. Sio sharti kwamba sasa kama mtu hayuko tahara hawezi kufanya nini, kuomba dua, la, katika adabu inatajwa mtu kuwa tahara. Sharti la sita, rafu yadayn inda dua, kunyanyua mikono, sio kunyanyua kwa mapaja kama hivi. Kwanza hii hakuna maelekezo hayo katika Uislamu, hata wanachuoni waeleze Kwa mtu anaweza kuomba dua yake mikono yake ameweka chini, la, haiko hivyo. Hadithi inasema ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, inna rabbakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, hakika Mola wenu mlezi tabaraka wa taala litukuka, hayyun karimun, ni mwenye haya na ni mkarimu. Yastahi min abdi, anaona haya kwa mja wake, idha rafa'a yadayhi ilayhi, atakaponyanyua mikono yake miwili kuielekeza kwake. Allah yuko juu, mtu ananyanyua mikono akaielekeza kwake, ayaruddahuma sifran, kuirejesha sifuri, ikawa hajaipa kitu, imeruka patupu. La, Allah anaona haya, mtu ashanyanyua mikono anaelekeza kwake, anamuomba, alafu akirejesha patupu. Kwa hiyo suala la watu kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua, hivyo hayo ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dua, kama mtu anaomba dua ya kawaida, mikono yake atanyanyua kiasi cha mabega yake, lakini kama anaomba dua jambo kubwa na jambo zito, atanyanyua zaidi ya hapo, zaidi ya mabega yake. Hivyo ndivyo ilivyonukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi, ananyanyua mikono yake fi du'a, akiomba dua, hatta yura bayadu ibtai, mpaka weupe wa kwapa zake unaonekana, bali inua sana. Na hilo anaeleza kama dua ya majanga na madhara ya mambo makubwa, yani katika mambo ambayo yamemsibu mtu. Jambo la saba ni mtu albadaatu bihamdillah, kuanza kwa kumhimidi Allah, watamjidihi, na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, thumma salatu ala nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaomba kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja anaomba dua na wala hakuanza kwa kumhimidi Allah wala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ajila hadha, amefanya haraka huyu katika kuomba, huyu amefanya haraka. Kisha akamuita akamwambia, idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, falyabda bitahmidi rabbih jalla wa azza, kwanza muhimidi Mola wake, wathanai alayhi, amsifu, thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha aanze afanye nini? Amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yad'u ba'du bima sha, kisha baada ya hapo aombe anachotaka. Na iangalie tahiyatu ilivyo, iko hivyo, atahiyatu lillahi wassalatu, namtukuza Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa msalli ala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema omba unachotaka, kwa sababu umeanza kumtukuza Allah, umemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hujatoa salamu, omba unachotaka. Kwa hiyo katika dua mtu kuanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika dua ambazo hukubaliwa kwa haraka. Kadhalika jambo la nane, at-tauba walistighfaru baina yaday dua. Wakati unaomba dua ukaleta tauba, ukaleta istighfar, hayo pia ni katika mambo ambayo yanatakiwa. Ndio maana wanachuoni, mmoja katika wanachuoni anasema la tastabti anna al-ijaba, usione kuchelewa kujibiwa dua, idha da'auta, pindi unapoomba, waqad sadadta turqaha bidhunub, na hali ya kuwa umeziba wewe njia zake kwa madhambi. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaa leta istighfar mara 70 kwanza, halafu muombe Mola wako, tanguliza tauba wakati unataka kuomba dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jambo la tisa, al-ilhaqu fi du'a, kubembeleza katika dua. Mtu kukariri kitu unachokiomba mara moja mara mbili, kile kile ambacho unakiomba ukakitaja zaidi ya mara moja.
Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, hujibiwa mmoja wenu dua muda wa kuwa hajakata tamaa. Atakiwa mtu kufanya ilha, kubembeleza, kutokata tamaa. Umeomba leo, umeomba kesho, asije mtu akakata tamaa. Fayaqula, akawa anasema kad da'awtu rabbi falam yastajib li, Mola wangu nimemuomba la hajanijibu. Nimeona bora niache jambo lenye maana, nimeomba hapa na bora niachane nalo. La, kubembeleza ni mtu kukariri kile unachokiomba mara moja, mara mbili, mara nyingi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia ikiwa jambo hilo lina kheri, lina kheri na wewe. Jambo la kumi, an yajmaa fi du'aihi baina ar-raghba war-rahba, wakati anapoomba dua yake akusanye baina ya matumaini na hofu. Hiyo ndio sifa ya watu wema. Unapomuomba Allah kuwa na matumaini kwamba utajibiwa, lakini kuwa na hofu pia kwa madhambi ambayo umemkosea Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa sababu ya kuchelewa kujibiwa, kutokukubalia. Kwa hiyo mambo yote kuwa nayo katika moyo wako unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kumi mtu pia azingatie. Jambo la 11, mtu kutawassali, kujikurubisha kwa Allah kwa majina yake na sifa zake. Wakati unapoomba dua unaweza kutaja majina ya Allah, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anasema Allah ana majina mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kwayo. Yatajeni majina ya Allah katika kumuomba dua. Ndio maana kusoma Qur'ani utaona manabii, Nabii Shuaib anasema rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Anataja sifa ya Allah, wa anta khairul fatihin, wewe ni mbora wenye, wa anta khairul fatihin, ni mbora wenye kuhukumu. Nabii Shuaib anasema hivyo. Kadhalika ukisoma habari za Nabii Isa, warzuqna wa anta khairur raziqin, pia msifu basi turuzuku na wewe ndiye mbora wanaoruzuku. Wanamsifu Allah, wewe ni bora wenye kufanya kadha, anamsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifundishe dua mimi ambaye nitaisoma katika swala kabla ya kutoa salamu, katika tahiyat. Akaambia sema, Allahumma, ewe Allah, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna kusamehe madhambi ila wewe. Faghfir li maghfiratan min indik, nisamehe mimi msamaha kutoka kwako. Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Malizia innaka antal ghafur. Ghafur Allah katika majina yake, Arrahim katika majina yake. Yani dua unaomba, alafu ndani yake katika ile dua yako unataja nini? Majina ya Allah, unatawassal kwa majina ya Allah na sifa zake. Na ndio maana katika ile dua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba mtu wowote atakayeomba dua hii akiwa na jambo lolote limemkwaza aombe dua hii, Allahumma inni abduka, mimi ni mja wako, ibn abdik, mtoto wa mja wako, ibn amatik, ni mtoto wa mjakazi wako, maanake toka mwanamume na mwanamke. Nasina biyadi, nasiyati biyadik, madhin fiya hukmu, adlun fiya qada'u. Hujaomba dua yote unazungumza katika kumtukuza Allah, alafu unasema Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak, unaona, ninakuomba kwa kila jina lako, samaita bihi nafsaka, ulilojiitia katika nafsi yako mwenyewe, au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha mtu katika waja wako jina hilo, au anzaltahu fi kitabik, au umeteremsha kwenye kitabu chako, au istaathabta bihi fi ilmi alghaibi indak, au umelichagua wewe mwenyewe katika ilmu ya ghaibu kwako na kuomba kwa majina yako yote, alafu unaomba antaj'ala alqur'ana rabi'a qalbi. Lakini umetaja jina la nani? Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika Qur'an tuna dua za waumini, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Pia rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana, jina la Allah. Tena katika dua ambazo kubwa mtu kuomba kwanza, ya Rabbana, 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 ukamuita Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baadaye ukamuomba jambo lako. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia mtu kutawassali kwa majina ya Allah, kadhalika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la 12 kabla ya mwisho ni mtu kutasaddaq. Ni vizuri mtu kutoa sadaka wakati anataka kufanya jambo lake au ana jambo lake la kumuomba nani, anataka kumuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho la 13 ni mtu tahari al-adhiya allati akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ad-du'a ma'aha mustajab, kuomba dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakati unaomba dua zako, ukiomba na dua hizo ni sababu ya kujibiwa kwa haraka. Miongoni mwa hizo dua ya Dhannun, Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Mtu unaomba dua zako, katika kuomba ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta, unaomba lakini ukasoma na hiyo. Na nyingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kwamba mtu akiomba akamwomba Allah, Allahumma inni as'aluka, ewe Allah, hakika mimi nakuomba, bi anna laka alhamdu, himdi zote ni zako, la ilaha illa anta al-mannan, ukatumia jina la al-mannan, badi'u as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu anaomba dua hii akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad da'a Allah bismihi al-a'zam, mtu huyu amemuomba Mola wake kwa jina lile kubwa tukufu, alladhi idha du'iya bihi ajaba, jina ambalo Allah akiomba dua, akiombewa dua kwa jina hilo, yani akiomba kwa jina hilo anajibu. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa kitu kwa jina hilo anatoa. Kwa hiyo haya ni mambo 13 nimeyataja kwa haraka haraka, lakini nimeyataja ili tuone nafasi ya dua katika maisha tunayoishi sisi Waislamu. Mtu asubuhi mpaka jioni analala hajaomba dua. Inaweza kupita siku tatu wiki hajaomba kabisa. Hana shida, sio? Hajaomba dua kabisa. Na yule aombaye utaona makosa yaliyokuwepo katika kuomba. Watu wanafanya mchezo katika dua. Watu wanafanya mchezo. Bali kuna watu wanaomba dua, yale maneno yanayoomba lau angejua maana yake asingeomba. Kuna mtu mwingine ana Kiarabu, anaweza kuomba hata dua ya kuingia chooni kama yeye akaona pia kwamba Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Amin. Kwa sababu inawezekana mtu anaitikia hajui kusema nini. Kama vile mtu anaweza kujiombea yeye na baba yake na mama yake, watu wote mtaitikia amin, maana yake amin yake yeye. Si mtu za Rabbi ighfirli wa liwalidayya, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili au wengine wote hawahusiki. Kwa hiyo mtu kuomba dua au kuomba dua ambayo jambo ambalo labda lilikuwa yani halihusiki na watu katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda liliombwa na watu wakiomba manabii wao waletee kama miujiza, pia watu huomba dua hizo. Yaani mtu hawezi kuomba dua Allahumma anzil alaina maidatan minas samaa, yani kutoka meza kutoka peponi ina vyakula, lakini labda mtu anaona yuko kwenye Qur'ani anaona kwamba ndio hiyo watu wa Isa walivyomuomba huko haihusiani kama na sisi kuomba dua kama hiyo. Kwa hiyo pia mtu kujifunza mambo kama hayo akajua namna ya kuomba dua ni jambo zuri, jambo zuri. Sio ukajiapiza, wanaomba dua kumbe wajiapiza pia, unajiangamiza mwenyewe. Kujifundisha mtu kuomba dua, lakini pia kuomba dua jawamiul kalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam dua zake nyingi ilikuwa ni dua fupi, lakini zina maana pana sana. Kujifundisha dua hizo mtu akahifadhi akasoma. Basi hujui, omba kwa lugha yako wewe mwenyewe. Anza Allahu alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam, hiyo lugha yako sema, alafu malizia sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Usijitie dhiki kutaka kuomba Kiarabu na ukijui ukakosea kwamba ya Allah msamehe mzazi wangu, muondolee adhabu ya kaburi, wasamehe Waislamu, sema tu.
Bali kwenye Qur'an dua nyingi zimekuja. Rabbana atina fid dunya ipo, Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina kwenye Qur'an, Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina kwenye Qur'an, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman kwenye Qur'an. Dua ziko nyingi. Usitake kujikalifisha, lazima ulete dua mpya watu hawajui, wajua wewe tu. Itakuwa si dua umepata wapi sasa? Au katika kufanya sajili kwenye Kiarabu lazima umalizie herufi ya dali, lazima umalizie herufi ya kafu. La, usijikalifishe katika maneno na usifanye uadui katika kuomba dua. Kwa hiyo mtu unyenyekevu na haya tuliyosema ni mambo muhimu mtu ya kuzingatia mtu wa kuomba dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala siku moja tu kutakabalia dua yako akaikubali, basi ni katika mambo makubwa kabisa ni kukirimu. Siku moja tukukubalia dua yako uliyoomba katika mambo makubwa ambayo yanakukirimu. Na Allah ni mwenye kuitikia maombi ya waja, na Allah ana huruma, anaona udhaifu wetu na anajua mapungufu yetu, lakini na sisi pia tukiri yale mapungufu na tunapomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo yetu iwe ni watu wenye ukweli katika hili. Sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Leo niliona nizungumze mambo haya inshallah, na tutaendelea katika siku ya kesho biidhnillah. Na mtu atakuuliza haya niliyozungumza, kwa haya niliyozungumza yakatoka hapo na mtu aja na sijui ndio hiyo
Watu wakiomba wanatia hiyo jahi.
sijui kama kuna jaha ya fulani kwa jaha ya fulani sijui. Mtume Allah katika Qur'ani anasema mimi ninajibu dua ya muombaji idha daani, pindi anaponiomba mimi.
Ndio yeye peke yake.
Si muombe Mola wako kwa unapata sababu nini? Yaani mfano wewe uko nyumbani kwako umeamka usiku, uko wewe tu. Mbona ni maneno kama haya kwamba Allah ndiye ukitaka kumuomba niombe mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, amempakia kwenye punda. Anaambia idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kitu kuomba, ukiomba kitu fas'alillah, muombe Mola wako. Sasa watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allahu samad. Nini maana Allahu samad? Allah ni mwenye kukusudiwa kwa haja zote na viumbe, kila mwenye haja yake anakusudia yeye. Ndio maana as-samad, yasmadu alayhi al-khalaiq, yasmudu alayhi al-khalaiq, waja wote wanamhitajia yeye, wakiwa na haja zao wanamwambia yeye, Mola wangu wewe nina kadha, wewe Mola wangu nina kadha. Angalia kwenye Qur'ani, wa idha maridtu fa huwa yashfini alladhi yut'imuni wa yasqini. Adabu aliyotumia Ibrahim, yut'imuni, ananilisha, wa yasqini, na ananinywesha. Sawa? Anasema hakusema wa idha maradhani au amradha, la, akatumia adabu na nikiumwa, kusema na akinipa maradhi, hata adabu katika kuomba, na nikipata maradhi fa huwa yashfini, yeye ndio anayeniponyesha. Sasa Ibrahim ana Mola wake na una wako. Huyu nabii anasema mimi nikiumwa ananiponyesha nani? Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiumwa kuponyesha mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabii Yunus baadaye akamwelekea Allah akamwambia na alimwambiaje? Inni kuntu min adh-dhalimin, subhanak, kutakasika na makosa ni kwako. Mimi nilikosea nilikuwa, lakini wewe ndio umetakasika na makosa. Mimi nilikosea. Baada ya hapo inayofuatia akasemaje? Fastajabna lahu, sawa, wanajinahu min al-ghammi, sio tukamuitikia tukamuokoa. Sasa wewe unachopata tabu kwa baada ukitaka kunikuomba dua kwa utukufu wako wangu mimi, au utukufu wa Sheikh, kwamba kwa utukufu wa Sheikh wangu, sasa Mungu ndio mtukufu tayari. Kwa hiyo na yake omba kwa utukufu wa nani? Yaani yeye mwenyewe akitaka kuomba sasa tumie utukufu wa nani? Wake anasema kwa utukufu wangu. Hapana.
Mimi namtakia tu aniombe mtu, muombeni Allah Taala. Sisi pia uwavivu wa kuomba, ndio ukweli ulivyo. Sisi uwavivu wa kuomba na tupenda mambo rahisi. Ukiambiwa kwamba wewe usipate tabu, wewe ukitaka kukubaliwa mambo yako, wewe toa shilingi 50 tu hapa kila siku, utakupa 50. Lakini yani wewe kunyosha mikono yako kumkusudia Mola wako kumuomba, ukalia ukadhalilika. Manabii wakimwelekea Mola wao, na wao watu wafupi wanamuomba Mola wao wote. Na kumuomba mtu, inawezekana yeye mwenyewe alikuwa na shida kama hizo zako pia kuweza kuzitatua katika hali. Ukaenda kulia, mimi na mwaka wa 4 sijapata mtoto. Kaona muombe pia alikuwa na mtoto mmoja tu mwenyewe mpaka mkufa. Na akitaka pia wao wengi hapo apate. Sasa sio swala, mwelekee Allah. Nabii Ibrahim alimwelekea Mola wake, Nabii Zakaria amwelekea Mola wake katika mihrab, anamuomba mtoto. Nipe mtoto yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, sababu atarithi utume. Watu wote Nabii Nuh anaambia watu wake, anaambia tubieni kwa Allah, alafu anambia yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhar. Rudini kwa Mola wenu, tubieni. Allah atakupeni watoto, atakupeni kazi, rudini kwa Mola wenu. Tauba, tufanye tauba. Miongoni mwa sababu pia Allah kuruzuku kizazi, fanya tauba kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa unapata tabia nini? Allah yuko hai bwana, halali, al-hayyul qayyum, wakati wowote. Inawezekana kuna bwana mkubwa anamuomba, lakini akishalala mpaka kesho asubuhi, mke ndio uje uone. Lakini Allah wakati wowote milango yake ukamuomba dua akatakabali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwenye Qur'ani, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah ndiye alimtunuku amtakaye watoto wa kike, mwingine anampa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqim. Au mwingine anamchanganyia wa kiume na wa kike, mwingine anamfanya hazai sasa, au akamchanganyia watoto wa kike na wa kiume. Watu waweza kuzaa pacha, waweza kuzaa kadha. Mtu sema mimi familia yangu haizai watoto wa pacha, akamwacha mke, nda zako wewe. Sasa si Allah anamtaka hivyo. Kwa hiyo kwa mambo ya familia, kwa hiyo sisi tumuelekee Allah kwenye haja zetu. Yeye ndiye aliyekuumba, kwenye Qur'ani amesimulia, amekuumba wewe, ameumba ardhi, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ameumba ninyi na mnaoyafanya pia ameumba yeye. Akaumba ardhi, aka kila kitu amekuwekea. Mataan lakum wa lian'amikum, starehe kwenu nyinyi na wanyama wenu. Alafu baadaye ukitaka kuomba umwambie kila kitu amekuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, upate wepesi. Amekuelezea ardhi alivyoitandaza, amekuelezea kadha, wewe mwenyewe namna alivyokuumba tangu kuanzia haupo, haukuwa kitu kitajwa, lam yakun shay'an madhkura. Baba yako alipotoka hujui, alipokutana na mama yako ukazaliwa wewe. Leo mkuye mko una adabu la kuelekea Mola wako, wala amekuelezea mpaka ulipokuwa tone la manii alivyolihifadhi tumboni kwa mama yako. Daktari yoyote duniani bingwa hakuna jua kwamba manii haya ni mtoto wa kiume. Watakuja kujua kwa mtu asiota masikio, asiota kila kitu, ndio atakwambia wewe. Sasa wewe katika kuomba, baada ya kumshukuru huyu ambaye tangu hujijui, bali mtu wote duniani hakujui, yeye anakueleza ulivyo. Amehifadhi fi qarari makin, mahali mkulihifadhi manii. Sasa ile kumwomba mtu ambaye mwenye akiuma pia alalamika usiku kucha halali, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, muda saa 8 kamili darasa. Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Hiyo katika ahkamu za watu makhsus na somo zao, kwa sababu kumalizia somo ya alhaid wa nufasa, ni haidhi na mwenye nifasi. Hawa wawili yajibu ala alhaidhi wa nufasa alfitri, mwenye haidhi na mwenye nifasi ni wajibu, ai lazima wale, hawafai kufunga.
Wala yasihu sawmuhuma, na wala saumu yao wakawanga kufunga pia haiwi sahihi. Bali yahrumu alaihima, bali ni haramu kwa hao wawili kufunga. Walau samata, na lau wataifunga watafunga, athimata, watapata madhambi kama wayua haifai. Ikiwa wamefunga kwa uwinga hawayui mbali, lakini ikiwa wayua kwamba mimi ikiwa una haidhi nifasi kwa kufunga, atafunga athimata, wote wawili mwenye haidhi mwenye nifasi watapata madhambi. Wakana saumu batila, ile somo lofunga ni batil, haihesabiwi. Wajibu alaihima alqada, na itabidi baadaye walipe zile siku walizofunga. Ikiwa wapo baadhi ya wanawake hufunga yao yao hapo watu hufunga hata kama una chakula, hata una hamu ya kula, unapokuwa ni mbali, ili usitoke katika kumuasi Mwenyezi Mungu atakuabudiwa kwa kufanyani na pia kufanye pia atakapoabudiwa. Kuna hadithi ya Aisha radhiallahu anha, kunna nahidhu ala ahdi Rasulillah, walikuwa sisi tukiingia kwenye haidhi na wakati Mtume huko hai, fanumaru biqadai sawm wala numaru biqadai salah, tukiamrishwa kwamba hii saumu mtalipa, lakini swala mtasamehewa. Yaani mwanamke akiwa haidhi hafai kuswali wala haambiwi baadaye lipa zile swala za siku za haidhi, lakini saumu mtalipa, sababu swala ni jambo la kila siku na si mara moja kwa siku, ni nyingi, lakini saumu ni jambo moja mara moja kwa mwaka. Na waidha taharat alhaidhu athnaa an-nahar, akitahirika mwanamke mwenye haidhi athnaa an-nahar, wakati wa mchana, yani imeamka asubuhi unayo haidhi, akisikilia mchana naona hana tena, mizee kukoma kutahirika. Fala yalzamuha al-imsaku baqiyatu nahar, si lazima kwake yeye kuiziwilia, yani aendelee na kufunga baki ule mchana. Imeamka asubuhi hana saumu, una haidhi, lakini ikisikilia mchana ameona mzee kutahirika, hana tena haidhi, basi hapo ambiwa sasa umetahirika, usile tena sasa kufunga, maadamu hakuamka na saumu hatofunga. Liannahu laysa hunaka dalilun yaamuruha bidhalika, kwa sababu kuambiwa asiziwie ale, kwa hakuna dalili ya kumwambia ukitahirika mchana basi usile tena mpaka magharibi. Hakuna dalili yoyote ile namna hiyo. Wala nu'maru wala wa alaiha qada hadha al-yawm, na hii siku atailipa, ile siku atailipa. Wa idha taharat qabla al-fajr as-sadiq, lakini ikiwa mwanamke ametahirika, damu imekoma kabla ya kusikia pambauka, yani kabla ya alfajiri ya swala ile alfajiri ya kweli, walau bilahdha, hata kama kwa dakika moja tu, bado dakika tu utatoka wakati wa kufunga utakoma, lakini wewe umetahirika, itakubidi ufunge, utie nia ufunge. Na wati siyama tatawilia saum sawa intasalat qabla alfajri au ba'dahu, ni sawasawa ataoga kabla ya alfajiri au baada ya alfajiri. Wayakunu saumuha sahihan, saumu yake itakuwa ni sawa sawa, haina makosa yote. Kinyume chake, wa idha hadat almar'atu qabla ghurubi shams, mwanamke apata damu kabla ya jua lisiapa, walau bilahdha, hata kama kwa muda mchache, bado dakika tu jua kutwa, mara pa akishtuka uona hiyo ndio